14 hiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, insha Allah tukiwa tunaendelea na darsa zetu na hasa katika sala la kufahamu alamu asfalil batni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu na hasa katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Na hii ni sababu ya 14 miongoni mwa sababu 19, ili twende tukaione sababu hii na namna gani mtu anaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, sababu ya 14 tunasema alamu durati shahriya, ni maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanamama hasa anapokuwa katika nyakati zile za ada yake, anaweza kuwa katika hali ya maumivu ya hali ya hatari. Sasa hapa ndipo ambapo tunataka tuelekezane nini anaweza kufanya mtu huyu ili aweze kunusurika na athari na mashaka haya kwa utaratibu uliokuwa fasaha na mambo yaliokuwa mujarrab biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema katika hali ifuatayo: kullu shahrin yabni rahmu bitanatan min al-ansija, kila mwezi kizazi cha mwanamama huwa kinatengeneza tishu maalum katika kila mwezi, tusama al-endometrium. Utandu huo au tishu hiyo maalum inaitwa al-endometrium, ambayo hii wala tusaidu liistiqbali aljanini aljadid, ambayo hii al-endometrium ni moja katika tishu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa ajili ya kupokea ujauzito mpya, iwapo kama mwanamama huyu atapata ujauzito katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini inakuja katika hali ifuatayo: idha lam tahmilu al-untha, ikiwa kama mwanamama atakuwa hakupata ujauzito katika mazingira kama haya, tabidau hadhihi al-ansija, basi huanza tishu hii ambayo imeota katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama inaanza kufanya nini? Hapa nataka uwe makini ndugu yangu, ili twende vizuri uweze kuona maumivu ya nyakati za ada na namna gani basi unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya maumivu haya biidhnillah tabaraka wa taala. Tunasema tabdau hadhihi al-ansija au hadhihi al-ansijatu fi taksir, utaona inaanza ansija hii, kwa maana tishu hii itaanza kuyayuka taratibu taratibu, wasuqut, na kutoka taratibu katika hali ifuatayo, watatruku rahma, na itakiacha kizazi kama kana kabla bad'i ad-durati shahriya, kabla ya kuanza, kama jinsi ambavyo kizazi kilivyokuwa kabla ya kuanza kuingia katika ada yake huyu mwanamama. Yani ile tishu huyayuka na kisha huondoka, hudondoka au hutolewa katika mfumo wa hali ya ada na kadhalika, ikiacha kizazi kikiwa katika hali yake iliyokuwa bora. Sasa katika mazingira kama haya, hapa ndipo nataka twende sambamba. Tunasema yahduthu hadha almaghsu, hutokea maumivu haya indama yanqabidhu rahmu, pindi ambapo kizazi kinapojifunga. Pale ambapo kizazi kinapojifunga, hapa ndipo hutokea maumivu. La yusaidu fi daf'i hadhihi al-ansija, kizazi kinapojifunga huwa lengo la msingi ni kwa ajili ya kuleta msaada uliokuwa mkubwa kwa ajili ya kuweza kusaidia kizazi hiki ili kiweze kuwa katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa. Sasa kizazi kinapojifunga hutoa ile tishu ambayo tayari shayayuka, hudondoka katika mfumo wa hali ya damu. Lakini wayastamiru hadha alalam, wakati huu baadhi ya kina mama huwa wanapata maumivu, na maumivu haya huwa yanaendelea hawalai thalathat ayyam, kwa muda usiopungua masiku matatu. Ndio utamwona baadhi ya kina dada anapoingia katika ada yake anapata maumivu makali akiwa ndani ya ada yake kwa muda wa masiku matatu. Walidhalika, kwa mazingira kama haya tunamwambia huyu dada ambaye kila anapoingia katika ada yake anapata maumivu makali kabisa ya tumbo lake mnamo masiku matatu, tumwambie afanye jitihada za maksudi ili aweze kujipatia kitu kinachoitwa zanjabil, kwa maana apate tangawizi.
Afanye jitihada apate karoti na afanye jitihada apate habbatur rishad. Vyote hivi avichanganye pamoja, ablendi vizuri, apate juisi yake, alafu atumie kunywa glasi moja asubuhi na moja jioni, takriban kwa muda wa masiku 14 yanayofuatana bila kuacha hata siku moja, biidhnillah tabaraka wa taala. Hii itapelekea kwa mwanamama huyu kuondosha maumivu haya na kumfanya kuwa katika hali ya siha na afya iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala, naye atakuwa katika mustawa uliokuwa mzuri. Ndugu yangu ambaye umekuwa ukifuatilia darsa zetu, usikose kufuatilia sababu ya 15 biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.